Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji, nashukuru Mungu tena kufika mbele zako. Kwa majina naitwa Reverend Jerry Kinyumu, kiongozi wa kanisa hapa Dar es Salaam, linapatikana Bonyokwa. Naomba Mungu akupe neema wa kusikia ujumbe huu, kwa sababu ujumbe huu ni kwa ajili yako. Ujumbe huu Bwana amenituma ninene na moyo wako, na ni ujumbe wa kinabii ambao nimekuletea katika kitabu cha Mwanzo 21 aya yake ya 21. Neno la Bwana linasema hivi: akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Abraham, naomba nianze kwa aya yake 20 tafadhali. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Mwanzo 21 kuanza aya yake ya 20 mpaka aya yake ya 21. Kwa hivyo nilianza kusoma aya ya 21, ndio nimerudia hapo aya ya 20. Nitakusomea pia kitabu cha Mathayo, Mathayo 15 aya yake ya 33. Mathayo, Injili ya Mathayo 15 aya yake ya 33. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Tupate wapi mikate mengi hapa nyikani ili kushibisha watu wengi kama na hawa? Ndugu yangu mtazamaji unayenisikia, wewe ambaye Mungu amenituma kwako, nataka ninene na wewe na nataka nikuambie ya kwamba waweza kukaa hata jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sana watu wanaomba Mungu eti Bwana, hapa jangwani nataka nitoke, kazi hii nataka niiache, haileti mazao. Hapa nilipo ni jangwani, hauwezi kulima. Ila nataka nikuambie hivi ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo 21 tumesoma kuhusu hadithi, na hii hadithi ni hadithi ya aitwaye Ismaeli. Neno la Bwana linasema ya kwamba Ismaeli ni mwana wa Abrahamu, na Ismaeli alizaliwa na Abrahamu kupitia kijakazi wake aitwaye kwa jina la Agari. Na Biblia inasema hivi ya kwamba alipozaliwa Isaka, basi Sarai ikaona vema kwamba afukuzwe Agari na mwanaye. Baba hata kama aliona uchungu kufanya hivyo, lakini Mungu akasimama upande wa Sarai na wakafukuza nani? Agari na Ismaeli. Kinachonipendeza ni kwamba hata walipofukuzwa, hapa tulipofika, neno la Bwana linasema Mungu alikuwa pamoja na kijana. Mungu alikuwa pamoja na kijana. Ndiyo walifukuzwa, ndiyo walikataliwa, ndiyo hawakukubaliwa kukaa pamoja na familia. Wamewekwa mbali, wametupiliwa. Walikoenda pia wanaenda kukutana na jangwa. Sababu wamekutana na jangwa haijamaanisha ya kwamba maisha imefika mwisho.
Familia inakukataa, mahali unafika pia unakuta ya kwamba hamna jinsi ya kuishi, ni jangwa. Utalimaje sasa? Kwa sababu jangwa, nilipofundishwa na walimu wangu jiografia, wakaniambia kwamba jangwa, moja ya attributes au characteristics za jangwa ni kwamba jangwa huwezi kulima, maana jangwa haina maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wamefukuzwa na familia, hawana baba. Wakati wamekimbia mahali wameenda, wameelekea, wamefikia mahali ambapo ni nyikani. Huku nyikani wafanyeje sasa? Biblia, neno la Bwana linaniambia ya kwamba hata kama walikuwa nyikani, Mungu alikuwa pamoja nao. Na hiki ndicho nataka nikuambie ya kwamba wewe pia kama Ishmaeli, inawezekana umefukuzwa, uko katika hali ambayo watu wamekukataa, watu wamekutupilia, wamekataa kujiassociate na wewe, wamekuweka mbali nao. Na kwa sababu wamekuweka mbali nao, wewe pia umeondoka, umeenda, unataka kuenda mbali pia. Mahali umefika unajikuta ya kwamba umefikia katika eneo ambayo haileti mazao, umefikia katika eneo ambayo haina maji, na watu wanasema maji ndio uhai. Ndio, umefika katika eneo ambayo ni maafa, umefika katika eneo ambayo vifo vinajirudia, umefika katika eneo ambayo watu hawafanyikiwi, umefika katika eneo ambayo huoni miji kujengwa. Nimekuja na ujumbe kama nabii na nimewekwa wakfu ili nipate kukuambia ya kwamba hutakufa hapa, na hapa jangwani pia unaweza kukaa Mungu akiwa pamoja nawe. Neno la Bwana linaniambia ya kwamba kijana alipofika hapa jangwani, Mungu alikuwa pamoja naye, na akaelewa ya kwamba hapa sababu ni jangwa, sio mahali pa kulima, yani sitalima mimi, naanza kazi ya mawindo. Biblia inasema akaanza kazi ya mawindo. Nataka ni connect shairi hili na jambo lililofika au tukio lililofika wakati Yesu alikuwa akifanya huduma yake. Biblia inasema Yesu alipofariki, baada ya siku tatu alifufuka, na alipofufuka kwenye Luka 24 akakutana na hawa wanafunzi ambao watu wengi wanawaita wanafunzi wa Emmaus. Hawa wanafunzi walikuwa wakielekea Emmaus, Yesu akawatokea, na alipowatokea walikuwa wanaongea habari zake. Walipokuwa wanaongea habari zake, neno la Bwana linasema akawauliza, akasema ya kwamba huyu mnayemwongea ni nani? Wakamwambia, hujui habari za nabii mkuu aliye na nguvu kwa uwezo na kwa maneno yake. Yesu kwa wanafunzi wake walikuwa wakitambua kwamba ni nabii mwenye nguvu kwa maneno na uwezo. Nabii mwenye nguvu kwa maneno na uwezo. Akakutana na mitume hiyo siku kabla hajafa. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 15 aya yake 33 ya kwamba mitume wakamwambia Yesu ya kwamba mahali hii ni nyikani, hapa ni jangwani, tutapataje chakula cha kuwalisha watu wengi hawa? Nimekuja nikwambie, kama vile nabii aliyeniita Yesu akaniambia, nabii, nenda ukamtabirie huyu mtu. Nimekuja nikutabirie pia ya kwamba watu wanajiswali, wewe pia kama mwanafunzi wa Yesu unajiswali, utapataje chakula? Utapataje kinachotosha, kinachokufaa kwa kuridhisha watu walio mbele zako, kwa kuridhisha familia yako, kwa kuridhisha makujibu mahitaji yako? Ninakwambia hakuna haja ya kuhangaika. Tatizo lako ni kwamba hutaki kutulia na kuamini ya kwamba kuna Mungu ambaye hata hapo nyikani anaweza kugharamia mahitaji ya wale wote wanaokuzunguka. Huamini ya kwamba kuna Mungu anayeweza kujibu mahitaji yote ambayo yanakulemea mahali ulipo. Unafikiria kwamba suluhisho yako ni kuenda mbali ama kutupilia wale watu.
Suluhisho sio kumwacha mke wako kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Suluhisho sio kuwakimbia watoto wako kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Suluhisho sio kukimbia hiyo kazi kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Suluhisho sio kuepuka na kusema kwamba hapa ni jangwani, hapa hapaleti mazao, naacha hii kazi, natoka huu mji, naenda eneo nyingine. The Bible says ya kwamba nabii akawaambia ya kwamba hao watu ambao mnafikiria hawawezi kufidiwa ama kulishwa mahali hapa nyikani, watalishwa hapa. Nimekuja nikutangazie ya kwamba hata hapo nyikani unaweza kukaa, kama vile huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikataliwa na familia. Ninamwita mtumishi wa Mungu hata kama wewe unasema ya kwamba huyu alitokea kwenye tendo la ndoa ambalo alizaa pamoja na kijakazi wake, haikuruhusiwa, lakini mimi namuita mtumishi wa Mungu, maana neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu akamwahidi Abraham ya kwamba mimi nitamfanya pia kuwa taifa kubwa. Kama Mungu alisema atamfanya Ishmaeli kuwa taifa kubwa, ruhusu nimwite basi mtumishi wa Mungu. Biblia inasema alikoenda nyikani Mungu alikuwa pamoja naye, alipoenda huko jangwani Mungu alikuwa pamoja naye. Nataka nikwambie ya kwamba tatizo sio hapo unapopitia, tatizo sio anwani ya hapo ulipo, tatizo sio ambacho kinasemeka kuhusu mahali ambapo ulipo. Haijalishi area ambayo unapitia, haijalishi mahali umeamua kukaa. Inawezekana ni jangwa, inawezekana hapana maji, hapana historia ya watu waliokaa hapo, ama watu walitoroka hapo, maana ni nyikani. Watu walikataa hiyo kazi, maana hailete mazao. Watu walikataa hiyo pahali, maana hapo watu hawafanyikiwi. Watu walikataa huyo mume kwa sababu hazai. Watu walikataa huyo mke kwa sababu hana sifa za wake wazuri. Nimekuja na ujumbe as a prophet ya kwamba hata hapo mahali watu wamekataa kukaa, wanapaita nyikani, Baba ameniambia unaweza kukaa kama yuko pamoja nawe, utaenda kubadilisha hii area. The Bible says ya kwamba huyu binti katika kitabu cha Wimbo Bora wa Sulemani anasema mimi ni mrembo kama hema za Kedari, na Kedari ni mwana wa Ishmaeli. Yaani huyo Ishmaeli ambaye alikaa nyikani, wanawake na yeye, watoto wake na yeye mwenyewe alipata kujenga katika hiyo nyikani, na hizo mjengo alizofanya, hema alizozijenga zilikuwa za kupendeza. Ndio maana huyu binti alipoongea kuhusu urembo wake akasema yeye ni mrembo kama hizo hema. Nataka nikwambie hapo mahali watu wamekataa kukaa, wewe utakaa na utaenda mbali. Wewe utakaa na utafanya makubwa kama Ishmaeli alikaa nyikani. Baba amekukataa, familia wamekutupa, ndugu yako wamekukataa. It doesn't matter wakukataa, haijalishi wamekukataa, haijalishi wamekutupa. There is a God heaven. Kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu ambaye akiwa pamoja nawe hata nyikani wewe utakaa. Mahali pagumu wewe utaishi, mahali watu wamekosa kukaa wewe utaweka makao yako, wewe utaendelea. Ndio waliacha hiyo eneo, ndio walikataa hiyo eneo. Inawezekana wana wa Israeli waliwaambia kwamba watavuka nyikani na waende Kanaani, waambia kwamba nyinyi endeni huko Kanaani, lakini mimi I will dwell in this land, mimi nitakaa hapa mahali nyinyi mnakwepa, mahali nyinyi hamkai. Ndiyo kama Mungu amewaahidi muende huko, raba za kama yanda bazia. Mungu amewaambia muende huko, ila mimi hapa mahali labda Mungu hajasema chochote, lakini kama yuko pamoja nami. Inawezekana huna ndoto kuhusu hiyo kazi, unawezekana huna maono na manabii wamegoma kutabiri kuhusu hapo ulipo, wamegoma kutabiri kuhusu ndoa yako, wamegoma kutabiri kuhusu kazi yako. Haijalishi hawajatabiri mema, haijalishi hawajasema chochote, wamenyamaza kimya. It doesn't matter, ukimya wao haijamaanisha kwamba Mungu hayuko pamoja nao. Yes, naambia mtu mmoja ya kwamba kukosa kutabiri kwao haijamaanisha kwamba Mungu hayuko kwenye huo nyumba.
Uliwaambia nataka nijue unyumba huu ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Acha nikwambie, you don't have to know kama ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. What you have to know, ambacho unatakiwa kujua ni kwamba uko tayari ndani ya unyumba, yuko tayari nyikani. Na hapo nyikani nataka nikwambie, kama Mungu yuko pamoja na wewe utaishi. Hapo nyikani kuna mahali pa kukaa. Hapo ambapo huoni watu kuna mahali pa kukaa. Hapo ambapo watu hawafanyikiwi kuna mafanikio yako. Nataka nikwambie, kama yeye yuko pamoja na wewe. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya sura yake ya 32, neno la Bwana linasema ya kwamba anabadilisha jangwa na anafanya jangwa iwe mahali pa miti yanayozaa matunda. Nataka Mungu akuelewesha kwamba pamoja na wewe mtabadilisha hiyo jangwa ya maisha yako. Pamoja na wewe, Mungu akiwa pamoja nawe, hiyo jangwa ya maisha yako mnaenda kuibadilisha, na hakika itakuwa mahali pa kuzaa matunda. Wewe usihangaike. Tatizo lako ni kwamba unataka kufanya kama wengine. Yawezekana Mungu aliwaahidi waende Kanaani, wewe Mungu hajakuambia chochote, lakini hapo ulipo umeamua kuwa hapo. Hakikisha Mungu anakubali tu kuwa na wewe. Mambo mengi usitafute kujua, usiende hata kutafuta manabii. Kile ambacho unatakiwa tu kuhakikisha ambacho Mungu amesema hapa ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na kijana. I like this. Mungu alikuwa pamoja na kijana akakaa jangwani. Mimi sitaondoka popote, sitahofia nchi yoyote na ardhi yoyote, na hakikisha Mungu yuko pamoja nami. I will make a great name. Nitafanya jina kubwa popote nitakapofika kama Mungu yuko pamoja nami. It doesn't matter asili ya hiyo eneo. Nilifika mahali wakaniambia kwamba hapa hautoboi. Nikawaambia kwamba mimi lazima nitatoboa. Wakasema kwanza lugha huijui. Nikawaambia lugha kutokuijua, mimi najifunza lugha kwa siku mbili. Eti nikawaambia najifunza lugha kwa siku mbili. Nilianza kuimba nyimbo zao za lugha, wakachanganyikiwa, wakainua vita, wakasema ni uongo, alisema yeye amekuja leo, alikaaga huku kitambo. Nikawaambia sijakaa kitambo, mimi Mungu yuko pamoja na mimi. Nataka nikwambie kama Mungu yuko pamoja nawe, kama wengine wote walifika hapo wakapita wakasema hakuna maisha. Kumbuka Israeli walipopita hapo jangwani wakaanza kunungunika na kulia usiku na mchana, wakaanza kumnungunikia Mungu, lakini Ismaeli alikaa hapo. Ehe, people with great promises, watu na ahadi kubwa wanaweza kukimbia mahali ambapo wewe ukifika hutakimbia, kwa sababu unaelewa ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka nikwambie, jifunze kutulia mahali ambapo unafika. Usirupuke rupuke na kutafuta kuhamahama. Usiache hiyo kazi na kutafuta kazi nyingine. Kuna kijana mmoja niliyekuwa namuongoza, alipoona kazi yao inaanza kufirizika, akaniambia, baba, nataka nihame hii kazi. Nikamwambia Mungu hajaniambia utahama. Sikumwambia eti Mungu amesema usihame, hapana. Nikamwambia Mungu hajaniambia utafanya nini? Utahama. Yaani hakukuwa unabii fulani, ila Mungu hajasema utahama, kaa hapo. Akaniambia, baba, sasa tunaanza kufunga. Tunaona, unaona ofisi huko imefungwa na huko imefungwa. Nikamwambia acha wafunge, lakini wewe kaa. Kijana alikaa hapo hadi leo yuko hapo. Na wakati wengine wote walifukuzwa kazini, wakawashukuru na kuwaambia kwamba kazi imeisha, yeye hajawahi fukuzwa hadi leo. Mshahara wake hujawahi badilishwa, kwanza unaongezeka. Nataka nikwambie hata nyikani, sababu ya heshima, ethics ya wahubiri ndio sijataja jina lake. Najua hii ni mtandao, mnanifuata Marekani, mnanifuata mahali popote, lakini unabii nimekuja nao kwako ni kukuambia kwamba usitoke hapo. Usihangaike hangaike, hata kama ni nyikani, ndio sijakataa, sijakwambia hiyo nyikani, sio nyikani, ni nyikani ndio, ni jangwa ndio, hapo hapo unaweza kukaa hapo Mungu akiwa pamoja na wewe. Unaweza kufanyikiwa hapo Mungu akiwa pamoja na wewe. Nataka niombe na wewe mpendwa katika Bwana. Nataka niombe na wewe. Naachilia upako wa kinabii juu ya maisha yako hapo ulipo. Naachilia neema ya kinabii maishani mwako hapo ulipo. Baba, umeniambia nimwambie Nimletee ujumbe mtazamaji wangu huyu, msikilizaji wangu huyu. Karabazana mai ndakasede boko tai izabakayama na santa karia zede katekeria zodoboko ntayamananda basaya bakasede rea seketeria banda bayando bozadabai maya sadabakate ikorobosonta edeboko sayamaka senterika bayana maseya baba yanga balia basadeboko torabayanda bazai etekerebo soda ya manaka sante ileboko se ya manaka sodoboko ya basa. Nasema ya kwamba hapo ulipo, hapo ulipo, Mungu wangu atakuwa pamoja nawe. Usirupuke, usiamue kuhama, tulia, tulia hapo, utafanyikiwa hapo. Yesu aliwalisha wale watu hapo hapo nyikani, hapo ulipo jangwani, huna chochote, hujui uanzie wapi, hapo utafanyikiwa. I prophesy and I declare, you shall build your house in that land. You shall build a great name in that land. You shall be great. Na watu watajua ya kwamba mtu akiwa pamoja na Mungu, nothing is impossible. Wewe utaendelea, wewe utapanda na utapaa juu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu akubariki na akutendee mema.